Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Swahili Talk Show, nikupongeze kwa kuendelea kuwa mmoja wa wafuatiliaji wazuri wa kipindi chetu. Niendelee kuhimiza uwe mmoja tu wa wafuatiliaji wetu kwa kipindi chetu, maana utajifunza mambo mengi na utakumbushwa mambo mengi, mengine ulikuwa unayafahamu tunafanya kukumbushana, au mengine ulikuwa huyajui na kuelekeza. Leo tutakwenda kuangalia kipengele kidogo tu, jinsi ya kuweka mipango na malengo yanayofanikiwa. Yaani jinsi ya kuweka mipango na malengo yanayofanikiwa. Tunaishi tukiwa na malengo na mipango, hasa mingine inafanikiwa, mingine haifanikiwi. Hasa ni jinsi gani sasa tunaweza tukaweka hayo malengo na mipango iweze kufanikiwa. Jambo kubwa ambalo tutakwenda kulitazamia leo ni kwamba katika mipango yako ambayo unaiweka ni lazima uwe na kikomo, ukomo wa muda au deadline. Huwezi ukawa unafanya jambo au umeweka mipango yako bila kuwa na ukomo wa muda au kuwa na deadline. Yaani utajikuta siku zote unafanya jambo ni lile lile moja kwa sababu hauna ukomo. Ndio maana hata mashuleni waliamua kuweka syllabus kwamba mtoto kuanzia labda darasa la kwanza atasoma kwa muda wa miezi 12. Hiyo miezi 12 ikiisha anapanda level nyingine. Na hata kwenye maisha, katika mipango yetu lazima tuweke ukomo wa jambo ambalo unalitaka. Sasa hilo utawezaje sasa kuweka ukomo au deadline? Kwanza utahitaji kujua mahitaji yote yanayohitajika ili kuweza kutimiza jambo lako. Mfano, labda kama unataka kujenga nyumba, lazima uwe na resources zote ambazo unajua hizi hapa zitatumika katika kujenga nyumba yangu na mpaka ikamilike. Au kama unataka kuanzisha biashara, lazima uwe na mahitaji yote, labda uwe na leseni, uwe na eneo la kufanyia biashara yako. Lazima uwe umeandaa mahitaji yote ambayo yanahitajika ili wewe uweze kutimiza malengo yako. Na pia hiyo deadline au huo ukomo wa muda itakusaidia wewe katika kuweka vipaumbele. Vipaumbele, yani kwamba vipaumbele vile pale vitakusaidia kwamba yani tuna malengo mengi, lakini kuna yale malengo ya muhimu sana, yale pale utayawekea vipaumbele zaidi. Ile pale itakusaidia wewe kutimiza malengo yako ndani ya muda mfupi. Naomba tutafakari jambo hili na Mungu atusaidie sana. Uwe na wakati mwema.